Yeah, Baraka ni Mnyakyusa.
Yes, kiasili ni Mnyakyusa kwa sababu baba yangu mzee Addison Lamsi Mpenja ni Mnyakyusa, lakini walihama kutoka Tukuyu kwa Wanyakyusa wakaenda Mbeya vijijini, sehemu moja inaitwa Umalila.
Ndio.
Sasa aliyehama ni babu.
Ndio ile mwamba wa Umalila. Itete si unasema, alafu
Itete nitakwambia, Itete, fahari ya Itete, mwamba wa Umalila, fahari ya Itete.
fahari ya Itete.
Babu walihama kutoka Tukuyu kwa Wanyakyusa ambao ndio nyumbani, wakahamia wilaya ya Mbeya vijijini, sehemu inaitwa Isuto, ambao huko ni Wamalila.
Isuto.
Kuna kabila dogo linaitwa Umalila huko ambao ni la mama yangu. Mama yangu ni Mmalila. Na baba yangu na wenzie wote wamezaliwa huko huko. Lakini baada ya sisi kuzaliwa sasa tumejikuta tumezaliwa kwa Wamalila na tumeishi huko na maisha yameendelea kuwa huko. Lakini ndugu zetu wengine wako Tukuyu, Isangati huko, Kyela huko, akina Mpenja wengi tu ambako ndo nyumbani kwa baba na babu. Sasa kwa mfumo wa makabila ya Kitanzania mimi ni Mnyakyusa.
Ni Mnyakyusa.
Lakini katika uhalisia mimi najionaga kama ni Mmalila tu kwa sababu nimezaliwa huko, nimekuwa huko, nimesoma huko na maisha yote yapo huko. Na hata mimi naongea Kimalila vizuri zaidi kuliko Kinyakyusa.
Wanasema kwenye jamii sasa hivi kwamba kila mtu atafute rafiki Mnyakyusa. Mna huruma sana nyinyi.
Lakini ile ya kusema mwamba wa Umalila, niliona, unajua Wanyakyusa ni kabila kubwa na lina magwiji, wako wasomi wengi, watu mashuhuri sana Wanyakyusa, madokta, maprofesa.
Ndio. Sana.
Wamalila kidogo hawajabahatika kuwa na wasomi wengi. Wapo lakini wapo lakini kidogo.
Na ndio maana wewe unawanyanyua nyanyua hivi.
Halafu kule ni kijijini sana.
Yeah.
Ni hatuna exposure kubwa, na wakati tunatoka kule kazi nzuri ambayo sisi kule tulikuwa tunaijua ni mtu kuwa mwalimu. Hiyo ndo kazi maarufu na ya maana sana.
Au kuwatumikia upande wa Mwenyezi Mungu kwenye dini, mapadri.
Au kuwa mwanakwaya, kuwa mchungaji, unajua Mbeya tena na makanisa bwana.
Ndio.
Lakini kule mtu akisoma akiwa mwalimu hata shule ya msingi huyo ni balaa. Sasa nataka nikwambie mwamba Umalila sasa umetokana na nini?
Mwana nataka turudi hapo kwenye Umalila.
Sasa baada ya hapo, baada ya mimi kupata nafasi ya kuwa mtangazaji, nikawa natafuta identity. Mimi unajua ni mzalendo. Na mimi sikatai nyumbani. Kwetu ni porini kweli, ni kijijini.
Na ulisoma kule kuanzia primary?
Nimesoma kote. Mimi sijawahi kusoma mjini.
Primary.
Primary, sekondari, hata form 6, yani A level.
Sekondari umesomea kule kule Umalila.
Nimesoma Rukwa lakini bado ni kijijini kweli. Kama mipango ya kusoma kijijini tutakuwa kijijini tu. Ndio mnasema hayo.
Kwa hiyo wewe ulikuwa na dalili ya kuwa mwalimu au padri?
Mimi wakati nafika form 6, mzee wangu alitaka nikasomea ualimu. Na mimi nilimwambia sawa, naenda kusomea ualimu. Na ndio maana wakati nafanya maombi ya kujiunga na chuo, sikumwambia mzee nimejiunga na nimeomba kozi nyingine.
Ndio.
Nilimwambia tu asingeweza kukubali.
Yeye alijua umeomba ualimu.
Asingeweza kukubali kwa sababu kwanza kule wanasema kazi ambayo ina ajira ni kuwa mwalimu na ndo kazi ya maana. Kwa hiyo mzee akasema ukisoma kitu kingine utapata wapi kazi? Nani atakusaidia? Na mbele yako hakuna hata mtu mmoja kwenye ukoo wetu aliyesoma na huna ndugu yoyote ambaye amesoma.
Naam, Baraka, elimu yako ya primary au mpaka unafika sekondari, hebu tuambie, wakati unasoma ulikuwa na wewe pia unafikiria kuja kuwa nani? Maana hapo ulidokezea baba yako alitaka uje kuwa mwalimu. Hii ndoto ya utangazaji ulikuwa nayo toka unasoma huku?
Mwalimu. Sasa wakati mimi nimesoma shule ya msingi Mlowo. Ni kijiji, kilikuwa kijiji kimoja, kijiji cha Mlowo, baadaye kikagawanywa vikawa vijiji viwili kwa sababu Mlowo ilikuwa ni kijiji kikubwa sana. Wakakigawa vikawa vijiji viwili, kijiji cha Itete na kijiji cha Mlowo. Sasa fahari ya Itete ndio inapokuja.
Ndio.
Sasa Itete ni kijiji chetu ambacho kilitoka kwenye kijiji cha Mlowo. Lakini Itete ilikuwa shule ya msingi Itete imeanzishwa mwaka 1999.
Ndio, ndio.
Wakati huo mimi niko tayari darasa la pili. Kwa hiyo isingewezekana mimi kwenda kijiji chetu kusoma kwa sababu tayari nimeshatangulia madarasa mbele.
Kwa hiyo nikabaki kijiji cha Mlowo nikasoma pale, na mimi nilikuwa nacheza boli bwana. Nilikuwa mchezaji hodari sana, kiungo namba 8.
Mpaka leo naweza nikathibitisha hilo. Pamoja na kwamba unacheza kama veterani, lakini umo.
Veterani sasa hivi. Kweli nilikuwa nacheza mpira mno, na nakumbuka mwalimu wangu wa michezo, mwalimu Alfred Mwashota, ni mstaafu sasa hivi, yuko Inyala. Sehemu ambayo umesikia zinapatikana, zimetokea tokea sana ajali hapa katikati kule Mbeya.
Kwenye kile kilima kile.
Ndo yuko kule, na nikawa nacheza sana boli na nategemewa kwenye timu ya shule.
Ndio.
Lakini nakumbuka wakati niko mwishoni, ilikuwa 2002. 2002 wakati wa kombe la dunia Korea na Japan nadhani. Radio ya taifa wakati ule RTD walikuwa wanatangaza sana sana mpira, na walikuwa wanatangaza pia kombe la dunia live. Na nakumbuka wakati ule michezo ile, zile mechi zilikuwa zinachezwa saa 3 asubuhi, saa 4, saa 2, kutokana na muda wa kule Korea na Japan. Na mbili hiyo akina Delima ndo wa moto kweli kweli.
2002 hiyo. Hatari. Hapo bila shaka ulikuwa darasa la 6.
Gaucho mdogo darasa la 6 akina Gaucho.
Unaona ninavyokufahamu sasa.
Uko vizuri bwana. Uko vizuri Chuma. Chuma hawezi kuwa mtu wa kubabaisha, ni mtu anayejua. Kwa hiyo wakawa wanatangaza wakati ule, watangazaji hodari ilikuwepo. Mimi nilikuwa nampenda sana marehemu sasa, Mwenyezi Mungu amrehemu, Ezekiel Malongo, Eto'o Fields, beki mstaarabu wa kupanda na kushuka.
Amin.
Mtu hatari, alikuwa na vitu kweli kweli, hodari wa kusherehesha, ilikuwa ni hatari mno. Kwa hiyo wakati anatangaza asubuhi ile, tunasaga kahawa na mashine za mkono zile, imewekwa redio pale kwa masafa ya AM.
Ndio.
Wakati ule FM kwetu hakuna, ni AM tu. Radio Tanzania Dar es Salaam RTD, unatangazwa mpira kaka. Mimi nikawa napenda sana namna anavyotangaza Ezekiel Malongo.
Unakumbuka japo kidogo Ezekiel alikuwa anatangazaje?
Ezekiel Malongo alikuwa na maneno yake ambayo yalikuwa nayo pekee sana. Anaweza kuambia labda wakati ule wanacheza labda Yanga whatever au Simba wanacheza, kwa hiyo utakwambia Seklojo Johnson chambua, chambua anachambua, chambua anachambua, anakata mbuga, yani yale maneno. Sasa ni mtu ambaye yani anachanja mbuga, anatambaliza pasi pembeni huku, pasi maridadi kweli kweli. Afu ana maneno yake, salala, mpira mtamu kweli kweli. Yani alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anawatangaza wale akina Nteze John Lungu, akina Ali Mayai Tembele, nakumbuka wakati ule akina Boniface Pawassa, akamwambia Boniface Pawassa, Bon, Bon, Bon na mpira, Boniface Pawassa, Bon, Bon.
Anakukuna kweli yani. Yeah. Ndio.
Yani kuna mtu ni kama ile Mwalala labda, Mwalala, yani unajua mpira wa zamani mtu anacheza kutoka sijui wapi anaenda nao tu. Sasa ukimuona anavyocheza wakati ule akina Fred Mbuna, mimi ndo nawajua sana ambao nimewasikiliza sana wakati ule, wachezaji wakubwa wakubwa akina Yusuf Macho Muso, akina Dr.
Anakimbia.
Salvatore Edward, umeona? Kwa hiyo wakati ule anatangaza Malongo, unakaa unasikiliza. Baba anapenda sana boli. Na ni mtu ambaye alikuwa anaweka redio yake pale juu, mnakula zenu kabumbu pale. Yaani kifika ile twende uwanja wa Uhuru. Wakati ule uwanja wa Taifa huu Benjamin Mkapa hujajengwa.
Hakuna.
Yaani mtangazaji wetu yuko Ezekiel Malongo sasa ndo anajiunga. Yaani hamfanyi chochote sasa.
Kwa hiyo ile taratibu ikawa inakuhamisha kwenye ndoto za kwenda kuwa mwalimu na kwenda kuwa mtangazaji.
Na nikikaa mwenyewe nikiwa na nimetumwa dukani natangaza mpira kwa kuigiza tu barabarani. Yaani nakaa tu nakwenda sijui nini na nini na Mohamed Mohamed anataka maridadi. Au wakati ule marehemu pia Ahmed Jongo alikuwa na neno lake moja, anadaka kama nyani. Yaani Mohamed Mohamed hiyo inaweza kapigwa sijui shuti kala akamwambia Mohamed Mohamed anadaka kama nyani, ana save na dive. Nakumbuka neno dive. Huwa nalitumia sana dive. Sasa ile nilikuwa naisikiliza sana kwa marehemu Ahmed Jongo wangu father. Goalkeeper na dive na kuidaka ile kama nyani. Ilikuwa maridadi sana. Sasa nikawa natangaza, nikawa napenda. Kwa hiyo nikikaa tu natangaza zangu mpira na waigiza wanavyofanya.
Ndio.
Mpaka nakuja kukua naona kama naweza kuwa mtangazaji. Na nadhani uamuzi wa kuwa mtangazaji niliufanya nilipofika A level.
Form 5 na form 6 ambao ulisoma shule gani?
Form 5, form 6 pale ndo ni Matai Sekondari, shule ya sekondari Matai.
Matai.
Ilikuwa wakati ule wilaya ya Sumbawanga vijijini, lakini mabadiliko yakatokea. Sasa hivi ni wilaya ya Kalambo, ile njia ya kwenda bandari ya Kasanga, ziwa Tanganyika.